Ndugu waandishi wa habari, kwa majina anaitwa Stanislaus Venus Ismail, ni afisa mtendaji wa kata ya Kaloleni, na pembeni yangu yuko mtendaji wa mtaa ambao ni mtaa huu wa Mashariki, anaitwa Bwana Alex. Kimsingi tuko hapa kama ofisi ya kata, kwa maana ya ofisi ya mtendaji wa mtaa na ofisi ya mtendaji wa kata, kuzungumza eneo ambalo tulilizungumza tarehe 21 juu ya eneo hili ambalo tunaamini limevamiwa, eneo la wazi la serikali kwa maana halmashauri ya jiji la Arusha. Na tuko hapa, tuna muhimu sana tu kwamba sisi ambao ni wasaidizi wa mkurugenzi wa jiji la Arusha ambaye Mheshimiwa Dr. Maulid Madeni, tunajua azma yake ni pamoja na yeye ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha maeneo yote ya serikali yanarudi. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. Maulid Madeni niseme tu kwamba eneo hili tumerudisha kwa serikali, na tulisema mwanzoni kwamba ambao wana hoja kimsingi watamuona mkurugenzi wa jiji la Arusha, tuliahidi hivyo. Lakini leo kwa sababu wamepatikana huko tayari na vyombo vimeanza kufanya kazi, kwa maana ya vyombo vihusika, tayari tumewakabidhi kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kufuatilia jambo hili kuona sasa linakwendaje. Na kimsingi jambo hili ambalo ili eneo hili ambalo sasa mnaona tumesimamisha, tumefunga shughuli zote zilizoko hapa, tuwatahadharishe watu wasije wakadanganyika tena, watu wengine wakafikiria eneo hili linauzwa au ni chochote kinafanyika au kupangishwa, wajue ni mali ya serikali. Kwa hiyo asiingie mtu kwa namna yoyote ya kurubuniwa. Na jambo hili niseme tu, nilisema tunataka maeneo yote yaliyoko hapa Kaloleni, kama mtu anajua yuko kwenye eneo ambalo la serikali, tunamuomba tuachie mapema sana, haijalishi alipata kwa utaratibu gani au ilikuwaje. Tunajua matapeli wamekuwa ni wengi na tunafahamu yako maeneo mengi ya serikali watu wamefanya udalali, wameyadalalia, wamefanya utapeli mwingi sana. Kwa hiyo tuseme sasa umefika mwisho, kwa kila mtu aachie. Na tunajua masuala haya, eneo kama hili au jambo kama hili tunajua linahusisha watu wengi sana, tunafahamu wako wetu wengi sana ambao kila mtu ana maslahi anayojua yeye, lakini tuseme mwisho wa siku pesa ya serikali au mali ya serikali haitapotea na itarudi. Kwa hiyo wote wenye maslahi na hili wawe wanahusika au husiki, kwa ukaribu, kwa mbali, yeyote anahusika. Kwa kweli tunafahamu ni wengi kwenye mchakato kama huu, lakini mwisho umefika. Kwa hiyo hatuna lingine la kusema zaidi ni kwamba tunahitaji mali ya serikali zirudi na watu wajue kwamba tutachukua hatua kama tulizochukua hatua sasa. Kama ofisi ya kata tayari tumekabidhi kwa jeshi la polisi, linaendelea. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha ambaye ndio msimamizi anayesimamia, mwenye dhamana kusimamia mali za serikali ikiwemo ardhi kwenye halmashauri hii, niseme tu wazi kwamba hatutarudi nyuma katika hili, na kila aliyefanya hivi hatutarudi nyuma. Hapa yamejengwa magodown, yamejengwa madarasa, ndiyo ni kweli, pengine mradi ambao ungeweza kusaidia watu kwa namna nyingi, lakini tunataka uhalali wa kimkataba kuwa mahali utumike, hatua zitumike, hatua zifuate. Wamesema kwa tangu mwaka 1998, muda mrefu sana. Sasa mwaka 1998 unazungumza ambapo halmashauri haijanufaika kwa chochote kwa maana ya serikali, haijawa na tija. Kwa hiyo imepoteza mapato kiasi gani? Mapato ya kutosha sana, lakini kama ofisi ya kata au ofisi ya mtaa haijanufaika na kitu chochote kwa maana ya kufanya maendeleo mengine ya ujumla kwa wananchi, lakini ofisi ya kata haijanufaisha na ilikuwa maeneo. Kwa hiyo unaweza kuona tangu wakati ule mpaka ule serikali imepoteza kiasi gani mapato yake, na leo watu wamejenga. Kwa hiyo ndio maana tumesema sasa tutakuwa na wakati mwafaka, pengine waseme walipataje, ilikuwaje. Nadhani baadaye tunaweza kuona sasa namna gani maeneo mengi ambayo ni ya serikali yarudi mahali pake. Wamiliki wa eneo hili ni wawili. Kwa nini tumewafikisha hapo? Manake sasa kama tulivyosema wafike, na mmoja wao amekuwa akionyesha ushirikiano, mwingine hivyo. Kwa hiyo basi leo tukaona jambo hili lifike kwa ofisi, ifike jeshi la polisi, kwa maana tunacho kituo cha polisi hapa na wao sasa, ili tufungue mlango wa kujadiliana na mazungumzo kuona hili jambo limekwenda wapi baada ya jeshi la polisi kufanya kazi yake ya uchunguzi. Kwa sababu kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu baada ya kutoa yale maelekezo tumegundua kumekuwa mambo mengi. Sasa kama nani anatajwa, nani anatajwa, nani anatajwa, sisi kama ofisi ya mtaa au ya kata sio kazi yetu. Kwanza nani anatajwa, tunawezaje kuchunguza na kupata? Wapo wenye utaalamu, wenye ujuzi wa kuchunguza jambo hili. Ndio maana tumewakabidhi sasa walichunguze jambo hili. Kwa utaratibu ukishakamilika, mkurugenzi wa jiji la Arusha atalitolea maelekezo. Atalitolea maelekezo kwamba sasa nini kifanyike. Maana anayo maelekezo mengi ya kufanya juu ya maeneo yetu.
Naitwa Alex Teofili Sanka, ni mtendaji wa mtaa wa Kaloleni Mashariki.
Kama alivyoeleza mtendaji wangu wa kata kuhusu uhalali wa watu kuwepo katika eneo hili, inaonekana maeneo haya ya serikali wamepata kinyume na utaratibu ambao unatakiwa kuwepo. Sisi tunatoa rai kama ofisi ya mtaa na ofisi ya kata pia kwa watu ambao wanataka maeneo ya serikali au maeneo yote ambayo yapo wazi, wahakikishe wanafuata taratibu zote kupata maeneo haya. Isiyo rahisi kwa mtu kulaghaiwa kuja kupata maeneo haya bila kufuata utaratibu. Siku ya siku hasara inakuwa upande wake. Eneo la serikali kupotea au kumilikiwa na mtu kirahisi sio jambo rahisi kama tunavyofikiri. Kwa hiyo kwa jambo hili kama alivyotoa mtendaji, sisi tutasimamia shughuli zote ambazo zimesitishwa hapa zisiendelee mpaka pale mwafaka wa mwisho kabisa utakapofikiwa, kama hawa wataendelea kuwepo kama wapangaji katika eneo hili au maeneo haya yatarudishwa serikalini kwa matumizi mengine.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.